Habari mtazamaji wa Furaha TV. Langu jina ni Mwanahamisi Athumani na leo nipo katika kituo cha mabasi ya daladala almaarufu kama Kawe. Nipo hapa kwa ajili ya kuongea na wadau, wananchi wote ambao wapo eneo hili, wanazungumziaje hali iliyopo kuelekea kesho sikukuu ya Krismasi. Hali unaiona kwa sasa ilivyo ipoje? Twende tukaongee na watu wa eneo hili wanazungumziaje hali kwa sasa. Kaka, mambo vipi?
Poa sasa hizi.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Sefu Maunga.
Sefu Maunga, unafanya kazi ya daladala sasa hivi kwa muda gani?
Kama miaka 20.
Kama nani?
Conductor.
Kondakta, gari za kwenda wapi?
Kawe Bunju.
Kawe Bunju. E bana, sawa. Kuelekea kesho ni sikukuu ya Krismasi kama tunavyojua, kesho tarehe 25. Hali ipoje kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi na vipi watu wamejipangaje kuelekea kesho? Unaonaje shamra shamra za mwaka huu?
Mimi naona kila mwaka kawaida tu, yani kwa sababu kazi zenyewe sasa hivi zimebadilika, watu wenyewe sio wengi, watu wamesafiri kwenda mikoani. Kwa hiyo naona kazi zenyewe za kawaida tu, kama vile vile tu.
Ukisema kawaida unamaanisha nini?
Naona abiria sio wengi kama zamani.
Ni tofauti na misimu iliyopita? Tofauti hapa unaona sababu ni ipi? Watu kusafiri kwenda mikoani ni hali ya kawaida, tunaona kila mwaka. Je, tofauti nyingine ni ipi?
Mimi naona hamna tofauti, najionea tu kawaida sasa hivi.
Kawaida. Hakuna watu kabisa.
Watu wachache sana.
Vipi maandalizi kuelekea kesho? Wewe binafsi una mpango wa kusherehekea kwenda wapi?
Mimi na mpango wa kufanya kazi tu nipate hela kwa sababu sina hela.
Wewe sikukuu hamna kabisa?
Mimi naangalia hela ndio sikukuu yangu.
Hamna mapumziko?
Haina mapumziko, mapumziko siku nikijisikia ndo napumzika.
Bado tunaendelea kuzungumza na wakazi wa hapa Kawe katika kituo cha mabasi ya daladala. Niko na mama sasa hivi kama unavyomuona anapika pika, anapika nini? Na vipi kuhusu anachokifanya ataongea mwenyewe. Za leo mama.
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Nasra Hamada.
Nasra.
Hamada.
Nasra Hamada. Bana, kuelekea kesho sikukuu ya Krismasi, wewe mpaka sasa hivi bado uko hapa. Vipi nguo za watoto tayari ushanunua?
Nishanunua.
Umeshanunua? Vipi unaonaje hali sasa hivi iliyopo, tofauti kati ya mwaka jana na mwaka huu, tofauti ipoje katika biashara?
Uchumi ni mgumu.
Uchumi ni mgumu.
Hapa sisi tuko pekasi.
Tatizo lipo wapi?
Sijui, yani sielewi.
Uelewi na unafanya kila siku biashara?
Niseme tu labda kwenye uchaguzi. Naona kama vile toka uchaguzi umeanza, yani huu mwaka sio mzuri sana.
Uchaguzi umechangia kwamba biashara imekuwa imeyumba.
Imeyumba.
Wateja wameondoka au shida ni nini?
Uchumi, yani hali ya uchumi tumekuwa unasumbua sumbua sana. Kama vile hapa kwenye nani Pekasi tunafanya biashara, kila mwaka Pekasi waga inachanganya. Kuweka na kuweka na nani na hayo mambo ya kwake ya mkesha huyu nani Mwamposa. Huwa anachanganya sana. Mtu kwa siku unaweza kauza laki, 50,000 kwa siku moja. Lakini kutokana na nani mwaka huu mkesha yani uko tofauti. Unauza mauzo kidogo sana.
Watu wamepungua.
Watu wamepungua, sio kama nani mwaka jana ama miaka yote.
Kwa mimi naona hali imetulia, hali ni nzuri na hali ni shwari, na hata sikukuu inaonekana itakuwa upande wangu inakuwa nzuri zaidi. Kwangu sikukuu ni nzuri kabisa.
Sikukuu ni nzuri. Vipi utofauti kati ya sikukuu ya miaka iliyopita na msimu huu? Nini ambacho kimebadilika? Nini ambacho kimeongezeka?
Mimi naona hakijabadilika kitu, kwa sababu hakijabadilika kitu, kila kitu naona kama kipo vile vile tu. Kila kitu kipo vile vile kwa mtazamo wangu na kwa muono wangu. Naona kila kitu kipo sawa.
Sawa kabisa. Vipi unazungumziaje kuhusu uchumi, biashara ya leo ipoje?
Kama kwa mfano kama siku hizi za sikukuu hizi huwa tunafanya sana kazi. Huwa abiria wanajitokeza kwa wingi, tunawapeleka mjini, wanaenda wananunua vitu na tunawarudisha makwao, na wengine wanakuwa katika harakati zao za hapa na pale, tunawasafirisha.
Sawa kabisa. Lakini vipi kuhusu wewe, umezungumzia abiria, vipi kuhusu wewe na familia yako? Umejipangaje? Hali ipoje?
Mimi hali kwangu naona shwari kwa sababu riziki napata na hakika kidogo chochote kitu atapata, familia itaishi vizuri.
Kwa hiyo kesho hatufanyi kazi, tunafurahi na watoto.
Kwa mimi nitafanya kazi kwa sababu kwa sisi bodaboda huwa siku za sikukuu ndio tunapakia, tunapata abiria kwa wingi sana.
Mimi naitwa Happy John Malogo, mfanyabiashara Tanganyika Packers. Ila mimi kwa watoto wangu huwaga siwanunuliagi nguo za sikukuu.
Huwa nawanunulia kipindi nitakapokuwa nimeipata siku yoyote, yani sijawafundisha kwamba lazima sikukuu unanunulia nguo. Siku yote nikipata hela nawanunulia nguo zao za kutokea, za kwenda kanisani, lakini sio lazima kwamba mtoto sikukuu fulani nguo, sikukuu fulani nguo. Kwa upande wangu mimi kwa kweli sijawafundisha watoto wangu hivyo.
Una watoto wangapi?
Watoto wanne.
Watoto wanne. Wa kwanza ana umri gani na wa mwisho ana umri gani?
Wa kwanza na miaka 20, wa mwisho na miaka 7.
Wote mpaka huyo mwenye miaka 20 hujawahi kumnunulia nguo za sikukuu, umemzoesha tu kawaida?
Hata siku moja, hata siku moja hajawahi kununuliwa nguo ya sikukuu, ila siku nikipata hela namnunulia nguo ya kutokea.
Lengo kuu kabisa ni nini kufanya hivyo? Kwa nini umekuwa kitofauti na tunavyotegemea kwa wazazi kama ilivyo kawaida kuwanunulia watoto wao nguo za sikukuu, wakifurahia wanajisikiaje?
Yaani mimi kwa watoto wangu kwamba sijawafunza kwamba kuwanunulia nguo za sikukuu kwa sababu itakapofika sikukuu sina hela na maana watanisumbua. Lakini kwa vile nimewafunza kwamba yani haina haja ya kununulia nguo za siku ya sikukuu, siku yote nikipata hela nawanunulia. Wao kwa upande wao inakuwa furaha tu, ilimradi tunawapikie pilau, wale washibe, basi na uzima.
Hawajisikii vibaya kuona wenzao wamepata nguo mpya wa majirani?
Kwa vile wamezoea, yani unajua mtu kishazoea kitu, unaona kawaida tu. Hawajaeni kumlilia mtu kwamba eti oh, mtoto fulani mbona kavaa nguo mpya, wala hajae kunigasi. Nashukuru Mungu kwa upande huu.
Una nini la kuwaambia kina mama ambao wanakosa hela, wanaenda kukopa hela kwa ajili ya kuwafurahisha watoto wao ili wapendeze kesho, au ni nini wajifunze kupitia wewe hicho unachokifanya?
Mimi nahamasisha kwa kina mama wenzangu, yani wasiingie madeni kwa ajili ya siku moja, eti sikukuu tu mtu unaenda unakopa, unakuja unachukuliwa vitu vyako vya ndani, eti kisa tu umechukua hela kwenda kununulia mtoto wako nguo za sikukuu. Wewe ni jipange tu, siku yoyote ukipata hela mnunulie mwanao nguo apendeze, basi sio lazima sikukuu, ili kwamba uepukane na madeni mtaani.
Na haya yalikuwa ni baadhi ya maoni yao wafanyakazi ama wafanyabiashara wa Tanganyika Packers ama almaarufu kama stendi ya mabasi ya daladala hapa Kawe. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii @FurahaFMTZ, lakini YouTube pia ni Furaha TV. Langu jina ni Mwanahamisi Athmani.